Hii ni Ngosha TV. Leo katika kipindi chetu tutaangalia kazi ya mwendelezo wa mti wa mlonge. Kipindi kilichopita tuliweza kuangalia matumizi ya mizizi na faida yake. Tuliweza kuangalia magome na maganda. Tuliweza kwenda kuangalia matumizi ya mbegu za mlonge kama kuchujia asali na vitu vingine. Leo tunaenda sehemu ya 7 ya kazi ya mlonge. Leo tutaangalia matumizi ya maua. Maua ya mlonge pia yana matumizi mengi, lakini hapa naomba kuzungumzia kwenye suala zima la uzalishaji wa asali bora kabisa yenye viwango na virutubisho vyote vilivyoko kwenye mti wa mlonge, ambavyo unapotumia asali hiyo itakuwa ni dawa yenye kuponya magonjwa mengi, maana chanzo cha asali yoyote ile kwa sehemu huwa ni maua. Sasa yanapopatikana maua yenye virutubisho vyote huleta maana ya asali na matumizi yake badala ya maua ya tumbaku na majani mengine yasiyo na virutubisho muhimu. Leo basi tunaenda kuangalia utomvu wa mlonge. Kama inavyosemekana kuthibitishwa na majaribia mbalimbali ni kwamba utomvu wa mti huu wa mlonge hutumika kutengenezea gundi mbalimbali ambazo zina ubora madhubuti. Njia rahisi ya kuandaa mlonge kwa matumizi ya nyumbani. Kuna njia mbalimbali za kuandaa chakula hiki muhimu kwa ajili ya lishe ya kila siku, ila napenda kuelekeza kwa njia nyepesi ambayo kila mmoja wetu ataweza kuandaa kwa ajili ya lishe yake nyumbani. Chuma majani laini ambayo hayajakomaa sana kutoka kwenye mti na uyasuuze kwa uangalifu kwa kuyatumbukiza kwenye maji na kuyatoa mara moja. Kisha chambua hayo majani kutoka kwenye vipishi vya matawi vyake na kutoa sehemu yenye nyuzi nyuzi zilizopo kwenye majani. Kisha yatafutie sehemu ambayo imefunikwa isiyoingiza mwanga wa jua, kwa sababu mionzi hunyonya nguvu ya mlonge na hivyo kupunguza ubora wake. Lazima uanike ndani na kusiwe na upepo, bali pawe na utulivu na hewa ya kawaida. Na kama inawezekana, na baada ya kukauka vizuri, unatakiwa uyasage ili yawe unga mwembamba zaidi ya mlenda mkavu wa kusagwa. Hiyo ni njia rahisi ya kuandaa mlonge kwa matumizi ya nyumbani. Namna ya kuandaa mchanganyiko maalum kwa dawa lishe. Chukua magome ya mti wa mlonge uliokomaa vizuri na mbegu zilizokomaa vizuri, anika nje juani hadi vikauke vizuri kiasi ambacho vikipondwa pondwa vitakuwa kama unga mwembamba. Halafu changanye na unga wa majani ya mlonge uliokwisha andaa vizuri kama ulivyoelekezwa hapo juu. Maana yake mchanganyiko wako uwe katika unga wa majani, unga wa mbegu na unga wa magome. Utakuwa umepata mchanganyiko maalum ambao unaweza kutumia kijiko kimoja, ndugu mpenzi mtazamaji, cha chai asubuhi, mchana na jioni. Hii ni sehemu ya 7 ya kazi ya mlonge. Kipindi kijacho tutaenda kuangalia namna ya kutumia unga wa majani ya mlonge. Tutakwenda kuangalia lishe kwa watoto na viwango vyake, na virutubisho majani ya mlonge, virutubisho vya vyakula na vitu vingine. Hii ni Ngosha TV.